Kufungulia yale magadauni yake, alikuwa watu zikiwatosha, mpaka watu wenye kushiba wenye nguvu ndio wakafungua makufuli yake, wakabeba funguo zile. Watu wake ikawa wanamwambia, Karuni, wewe la tafrah, usijigambe, usipetuke mipaka. Inna Allah la yuhibbu alfarihin, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kupetuka mipaka, wenye kujigamba. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, na tafuta kwa nafasi Mungu aliyokupa hii ya uwezo wa kimali kuitafuta akhira. Yaani duniani hapa Mungu akikupa akikufungulia, iwe ni sehemu pia ya kutafuta akhira. Lakini watu tunafunguliwa milango ya kheri, tunapata kwelikweli, lakini hatuna habari na akhira. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika waja wake waliokuwa wa kheri. Ndugu katika imani, tupo ndani ya masiku 10 haya bora, masiku ambayo matendo mema unayoyatenda Mwenyezi Mungu anayapenda sana. Kwa hiyo kila mmoja ajishike na ajihimize na ajitahidi kufanya matendo mema katika masiku haya 10 tuliokuwa nayo, ikiwa leo ni mwezi 5. Waislamu, masiku haya kwa kuyahesabu, leo ni mwezi 5, kuifikia yaumul Eid tunahesabu moja mpaka siku ya 10. Kabla ya kufika siku ya 10, ipo siku ya mwezi 9. Siku hii inaitwa siku ya Arafa, yaumu Arafa. Na walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwaka huu hakuna kugawanya. Idi ni moja tu, Arafa itakuwa ni moja tu, kule tano kule tano, hakuna kona mwaka huu, hakuna mabishano kwamba Arafa hivi. Kwa hiyo tutazungumza tu, ipo siku katika masiku matukufu ya Umu Arafa. Kwa wewe ambaye umeshindwa kufunga mwezi mosi Dhulhijja, mwezi pili Dhulhijja, tatu Dhulhijja, 4, 5, 6, 7, basi ndugu yangu ona aibu, ona aibu. Basi ikifika siku Arafa ufunge moja tu, ushinde kuifunga kweli Muislamu? Siku moja pekee ikushinde, wala haiko lazima. Sawa kwamba hata usipofunga pia itakuwa sawa, lakini utakosa fadhila za mtu aliyefunga siku ya Arafa. Angalia utukufu na fadhila na ubora wa mtu atakayefunga yaumu Arafa. Mtume Muhammad anasema anasamehewa madhambi yake miaka miwili, miaka miwili aliyokuwa nao na wanaokuja kama atakuwepo. Hayo utaka nafasi hiyo. Atokee mtu anayekudai milioni 1 kwamba mimi nimekusamehe, sikudai tena wewe, wewe utasikia raha, utasikia raha, utasema afadhali, alhamdulillah, umenisamehe kweli, nimekusamehe shekhe, ondoka, sikudai tena. Na maandishi pia yanaandikwa na huyo milioni 1 simdai tena. Kwa hiyo pia mwenye kufunga Arafa, Mtume asema anasamehewa madhambi yake miaka miwili aliyokuwa nao huu na unaokuja baadaye. Kwa hiyo tujitahidini katika siku ya Jumanne tufungeni yaumu Arafa, ambayo siku inayofuatia itakuwa ndio siku ya Idi, na Idi hii ni Idi ya kuchinja. Ndio pale niliposema mwanzo, yawezekana imani zetu ni dhaifu, ni ndogo, ama hatuyapi kipaumbele mambo ya kidini ya Kiislamu. Hili jambo la kuchinja ni jambo ambalo kwamba kila Muislamu angeweza kuchinja maadamu ya kuwa angejiwekea utaratibu wa kumeki wa kuwekeza. Kuna Muislamu mwenzetu, Muislamu mwenzako ametoa zaidi ya milioni 10 na yuko Maka leo. Wewe kutoa 120,000 kwa ajili ya kununua mbuzi mmoja ushindwe? Yote kwa sababu gani? Hukuweka huo utaratibu. Waislamu, hii ni idi ya kuchinja. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allah inna Allah la yuhibbul mufsidin. Hujachelewa pia, 100,000 120,000 haikushindi ukiamua kuanzia leo, ili ukatia nia siku ya Idi ukaanza kuchinja. Kile kichinjo unachokichinja kina maana kubwa kweli kweli, muda wake si rafiki hapa kuweza kudadavua tukaelezana fadhila na utukufu namna ilivyokuwa, Mambo haya ni mambo ya kidarasani, watu wakae waelekezane. Waislamu, ya haya. Jambo la pili asema kwa mtu mwenye akili, asema ni ibni kasr, ibni kasraka kabla an tadkhula, ni mtu anayejenga nyumba yake kabla ya kuingia nyumba hapo kwake. Huwezi kuingia nyumba ambayo hujaijenga, lazima uijenge nyumba. Kama ambavyo duniani hapa kila mmoja anafadhaika, hakubali, anakazana, ataonekana mtu alioishiwa kwelikweli, hana thamani, mpaka aonekane naye ana kibanda, anajitahidi ajenge kibanda angalau vyumba viwili, naye awe ana nyumba. Je, jitihada hiyo unaiweka kwenye kujenga nyumba ya akhera ambayo kila mmoja hapa ataingia? Sasa jenga nyumba ya duniani, lakini pia jua kwamba una nyumba ya akhera utakuwa uijenge. Jambo la mwisho, wa arda rabbahu qabla an yalqaha, na kuridhiwa na Bwana wako kabla ya siku ambayo utakayokutana naye. Kila mmoja hapa afahamu kwamba ipo siku utakwenda kutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dunia iwache, itafute, lakini isiwe ni yenye kushughulisha moja kwa moja. Nal ma badalaka min ad-dunya fa innal mauta akhira, yani pata utakapopata mwisho wako ni kufa tu, wala upelekwi navyo vile. Yaani afadhali ingekuwa ipo hukumu kwamba mtu anatafuta apelekwa navyo, ingekuwa ni haijambo, jumba lake, gari lake azikwe nalo, lakini tena kwa bahati mbaya mtihani tuliokuwa nao, pesa yako haitakuzika. Watu watakutanishana huku, watoto wako watakwenda kufungia kule, kama ni store watakwenda kufungia, funguo zitafichwa kule kwa wapangaji, wataambua wapangaji, msimpe pesa huyu mpaka mimi nije. Hivyo yani watu watangishane, watu wakakope, kumbe wewe una pesa. Katika moja ya haki ya maiti, katika zile haki tano, ni mali yake kumzika. Kama mtu ana mali, atakiwa ile mali imzike mwanzo mwisho. Kila gharama inayohitajika kwenye maiti itoke kwenye pesa yake, lakini watu wakaitoa hiyo, maanake hii haimuhusu ya kwetu. Kwa hiyo lazima badala pata utakazopata, lakini utaviacha. Kwa hiyo tunayo siku ya Idi inakuja mbele yetu, itakuwa ni Jumatano. Kila mmoja ajiandae na Idi hii ni Idi ya kuchinja. Kila mmoja andae kuchinja mbuzi mmoja kwa mtu mmoja, ama kondoo mmoja kwa mtu mmoja. Ng'ombe ni kwa watu saba, ngamia kwa watu saba. Kwa hiyo kama kwa watu saba mnaweza mkajichanga mkanunua ng'ombe mmoja mkamchinja, lakini jamani, mbuzi kushinde kweli? Yote ni nini? Ni ile kutokuyapa umuhimu majambo ya kidini. Lakini tangazo angelitoa mtu mwingine huko, na hii inawezekana kama mtu mmoja anaweza akasema mimi nitatoa ukumbi wa kusherehekea hiyo harusi, akagharamikia vinywaji vyote, tathmini yake labda ni 300,000, mtu anaitoa mtu mmoja kwa kutaka ufahari wa kuonekana kwamba yeye ana pesa. Je, huku kwenye mambo ya kiakhera, mambo ya kidini yakushinde? Tuangalieni, tupo ndani ya masiku haya, bado hayajesha. Ni jukumu lako, jukumu langu kujipinda, kusoma Qur'ani, zikri mbalimbali, mpaka istighfari Mwenyezi Mungu, kusoma Qur'ani, kutoa sadaka, lakini pia ukaweza kufunga. Jitahidi ndugu Muislamu ufunge. Sababu gani? Khairu ayami dunia, bora masiku ya dunia ni haya masiku nayo, masiku 10 ya mfungo tatu.